Hiyo miraa gavana wacha akae ngangari, aongeze ushuru, ni atafute pesa atafunike hii mashimo mashimo. Mimi sioni kama kuna makosa na hii miraa. Mwenye pesa ndio nunua miraa, hawe mtoto hawe mkubwa. Kwa hivyo kuja kutudanganya hapo utazuia watu, hiyo ni kazi ngumu. Ongeza ushuru iende juu, ndio wale wako na pesa wanunue. Kwanza poteza hii muguka ya shilingi 50 50, hiche miraa ile ya zamani. Watu wamekula mishi mboga mpaka meno imekuwa chafu. Mbona wengine wanakula mpaka shuleni. Kwa hivyo gavana kaa ngangari, huo ushuru upande, ndio hao watu at least ndio utapunguza hii mambo ya muguka hii, tukule ile miraa ya zamani. Na wale wako kule sehemu zingine, ongeza ushuru. Serikali haina pesa, serikali haina pesa mpaka pesa itoke kwa mwananchi. Naye mwananchi tia bidii kutafuta pesa, utafutie serikali ndio ikuchengee barabara, ikuchengee mashule. Kwa hivyo ushuru, wacha watu watoe pesa, watoe pesa, serikali isonge mbele. Serikali ya William Ruto, tunaona serikali iko sawa sasa hivi. Serikali hatuoni kama kuna makosa, serikali iko sawa. Ushuru wacha watu watoe. Unga sasa ni shilingi 100 unga wa sima. Tomato imeanguka. Wewe ukiona kama hutaki kutoa ushuru, nchi yako ijitegemee. Kwani mnaona tunakopa kopa nje ni vizuri? Hii mambo ya kukopa nje tunataka tuache, tusimamie wenyewe. Hata wewe kwako nyumbani ukikopa kopa utaumia zaidi. Jisimamie. Kwa hivyo serikali iko sawa. Kila gavana aamuke atafute ushuru. Ukitafuta ushuru unatafutia watu wako kazi.
Kila gavana amke atafute ushuru.
Yes, mimi sioni kama kuna makosa. Serikali yetu iko sawa. Imerudi pale pale mahali ilikuwa. Hata dola sasa ni 129. Mnataka nini tena? Ukiwa na shilingi 1000 sasa hii uko na pesa mfukoni, sio kama zamani.
Umesema tomato ni pesa ngapi?
Kwa hivyo mambo iko sawa.
Tomato alinunua.